Jasho Langu, Riziki Yangu.
Kwa majina naitwa Eunice Mnyika. Lengo la mimi kujiunga na kazi ya mjengo huku, kazi huko nje haziko, so inabidi mtu ajitume kokote, riziki kwenye inapatikana ni hivyo.
Na ukisema umebidi ujitume kokote, je, unao ujuzi wote ama uliamua kuja kujifunzia hapa?
Ndiyo, niko na ujuzi, nilisomea mechanics.
Pengine kazi ya mjengo iko vipi?
Iko tu sawa. Changamoto mostly huwa inakuanga wakati wa mkorogo tu peke yake, lakini kazi ya mjengo iko tu sawa. Chenye unapata unamudu familia yako.
Wasichana pale nje wanasema kuna kazi, utawaambiaje?
Mi nitawaambia kazi yote yenye imepatikana mtu anajituma.
Kwa majina ni Dora Walowe, natokea huku Wundanyi. Na kile ambacho kilinifanya nikajiunga na hii kazi, vile huku nje kazi haziko hivyo sana. Niko na ujuzi wa hairdressing, lakini si sana kupata kazi ya kusuka watu.
Pengine kutoka kwa ujuzi wa ususi mpaka kwenye ujuzi wa mjengo, pengine umejifunza kazi ya mjengo ama umejifunzia hapa?
Kazi ya mjengo nimekuja kujifunza tu hapa. Si mbaya, lakini changamoto zake ni kwamba saa zingine unaweza ambiwa beba simiti. Sasa inaenda inakuwa ngumu mahali kwingine, lakini inasaidia familia, inalea watoto.
Utawaambiaje wale wasichana ambao wako pale bado wanasema hakuna ajira na wanalia kwamba kuna pesa, pengine maisha ni magumu?
Kazi ni kazi, si lazima ufanye ile ambayo umesomea, manake saizi hakuna kazi sana hivi. So unaweza fanya kazi yoyote so long as unatumia nguvu yako kufanya.
Pengine mzee, kwa sekunde 30 utuambie uliona nini kwa hawa wasichana walipokuomba kazi?
Mimi kwa jina naitwa Jackson Mbovu. Niliona kazi yao ni mzuri, wanakuwa na bidii, na hata ninaomba hata wengine pia wapitie, waje niwape kazi. Wasiseme hakuna kazi. Kazi yote sasa inafanywa na mtu yoyote yule, bora bidii yako. Ujitume, upate cha kujisaidia kimaisha.
Naam, asante. Naam, na ndiyo makala ya Jasho Langu. Mimi ni Julius Mariki, Radio 47, kaunti ya Taita Taveta.
Jasho Langu, Riziki Yangu.